Drive Show.
Yes, kwanza Afande Ngosha, leo nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Basil. Amekusalimia sana. Amekusalimia mno.
Unaona mambo ya Bazili haya.
Asema bwana akosi yani kusikiliza kila siku.
Manake ni kwamba huyo Bazili yuko Dar es Salaam.
Hapa hapa.
Unaona mambo ya Dar es Salaam haya.
Sasa Afande Ngosha ni
Ndio.
mara muona mambo ya Bazili haya. Yaani sasa kupewa salamu tu yani.
Anamkubali.
Mtu anakusalimia kutoka Dar es Salaam. Hivi unajua Dar es Salaam, unafikiri Dar es Salaam mchezo mchezo kabisa.
Hey.
Unakaa Dar es Salaam. Usifikiri mchezo mambo ya Dar es Salaam. Mambo mazito kabisa haya.
Town.
Okay.
Makie kafanya nini?
Afande Ngosha wa. Kwani unaona nini?
Wakati naingia hapo. Makie amenipa tangawizi nitafune. Unaona mambo ya Makie haya.
Karafuu taki nazo.
Ananipa mambo ya tangawizi nitafune Makie kweli Makie.
Tafuna, tafuna muhimu, muhimu.
Sasa jamani nimekuja hapa kwanza kabla ya kutafuta. Unaona mambo mazito kabisa haya. Nimekuja hapa leo nikasema kwamba nikifika hapa mambo ya pisikali ya pisikali. Unajua wakati nakuja niko njiani nasikia jimbo lile kuna kabinti kanaimba na yule jamaa Konde Go Kende.
Harmonize.
Unaona mambo ya Konde Gang hayo. Sasa nikawa nawaza kwamba manake Mama Ngoro kwenye shingo yangu hapa nitamwandikaje? Niandike Mama Ngoro au niweke hemu? Pisikali.
Kwani jina lake nani Mama Ngoro? Ngoro si mwanenu?
Ngoro mtoto wetu, lakini jina lake siwezi kulitaja hapa. Nampa respect.
Nini?
Respect.
Mimi nimekuelewa Afande Ngosha, wewe endelea. Umeeleweka bwana.
Alosema mwanzo hapana. Afande Ngosha umesemaje mwanzo?
Bwana wewe leo usituchoshe.
Poa, hiyo hiyo aliyosema yeye poa. Mimi mlorudia nyinyi sitaki.
Utajua mwenyewe.
Poa. Tuendelee Afande Ngosha.
Andika tu herufi ya jina lake.
Unaona mambo hayo?
Kama na hiyo pia uwezo unaweza ukaweka yangu.
Unaona mambo hayo pisikali sasa. Maana yake naweka upande wa kwanza pisikali. Unaweka pio. Upande wa pili huko Mama Ngoro unaweka M.
Unakuwa MP.
Anaitwa Margaret.
Mama Ngoro. Maana ana mtoto tayari Mama Ngoro yule unampa heshima yake.
Ndio.
Unaanza kumuita Margaret maana yake mbele ya watoto wadogo. Unajua kutaja jina la mkeo mbele ya watu tabia mbavu mbaya kabisa wakati ana mtoto wake.
Kweli?
Mkeo wenyewe wawili huko sasa ndio na Margaret.
Ngosha bwana.
Sasa nimekuja hapa leo.
Barabarani vipi bwana?
Nimesikia mambo ya leseni.
Yeah.
Mambo ya gamba, unaona mambo ya gamba alikuwa anaongelea hapa Makei pamoja na Justin Kesi.
Yeah, vyeti.
Unaona mambo hayo?
Yeah.
Sasa jana nilikuwa sehemu moja hivi napita huko. Nikakuta vijana wamejazana kwenye kijiwe sasa.
Ndio.
Wanapiga story. Unajua kwenye kijiwe chochote kile kuna mmoja ambaye ni kiongozi wa kijiwe hicho.
Yeah.
Ambaye sasa Dar es Salaam anakujua yeye, Mwanza ameshafika, amepanda ndege, amepanda maboti. Yaani yeye manake mnamwamini kila anachokisema kwenye kijiwe.
Mwaigwisi yawe sasa.
Unaona mambo ya kumwamini hayo. Sasa yule kijana anatoa education kwa wenzake. Anawaambia kwamba unajua mambo ya barabarani huko. Ukiwa na leseni hata ukigonga mtu upati kesi, ila ukiwa hauna leseni ndio msara sasa. Unaona mambo hayo? Nikasimamisha kwa pembeni kidogo, nikajifanya kama naongea na simu hivi.
Ili Yeah.
nisikie maongezi vizuri. Akazidi kuconvince.
Kufanyaje?
Bwana ameelewa bwana.
Umeshanielewa.
So umemuelewa lakini mimi nimekuelewa, wewe
Yeye ndiye ameshanielewa. Unaona mambo hayo?
Sasa matumizi ndo ananipa tabu.
endelea. Sasa umemuelewa?
Sasa yani mimi namuelewa hichi chombo cha habari jamani.
Haya, kumconvince.
Manake jana alikuwa hayupo hapo, just in case.
Yeah. Ndio.
Next week. 3 days.
Aje ofisini.
Mambo tushamalizaga bwana.
Haya basi endelea Afande Ngosha, achana hayo.
Fanya hivyo bwana.
Sasa ana convince wenzake kwamba ukiwa na leseni hata ukipata ajali barabarani mambo mazuri kabisa. Unaona mambo hayo, hata ukimgonga mtu manake hata ukiua huwezi kwenda kufungwa huko. Unajua mambo hayo, ukiwa na leseni jitahidi mpate leseni jamani. Kweli kuwa na leseni kitu muhimu, lakini kweli ukaconvince wenzao kwamba eti kumbe wanadanganyanaga huko mtaani watu wengi kabisa kwamba ukiwa na leseni endesha gari unavyotaka, fanya mafujo yako, poteza umakini barabarani, ukipata ajali utasamehewa kwa sababu una leseni.
Hiyo kiboko.
Ni mambo ya kudanganyana kabisa.
Sure.
Unapeana matumaini ya uongo kabisa huko na watu barabarani. Wakati unajua kabisa kwamba sheria ya usalama barabarani imewekwa ili kufuatishwa.
Ndio.
Unaona mambo hayo? Sasa nimekuja hapa leo kuwakumbusha kwamba hata kama una leseni Ukasome sasa kifungu cha sheria cha usalama barabarani cha 41 kinachozungumzia masuala ya sheria ya usalama barabarani. Si mmesema kwamba hata ukiwa na leseni ukigonga mtu mambo mazuri kabisa vijana?
Ah, tujasema.
Sasa nawakumbusha vijana wanajijua, najua muda wanasikia.
Wakumbushe.
Wanajijua kabisa. Kifungu cha 41 hicho kinaelezea mambo ya kusababisha madhara kwa mwili wa mtu ama kusababisha kifo.
Okay.
Hata kama una leseni. Maana ukiwa na leseni kuna adhabu yake. Ambaye hana leseni kabisa huyu naye ana adhabu yake kabisa.
Sawa.
Unaona mambo hayo? Kwa hiyo ukasoma kifungu hicho kitakuelezea vizuri na utaona adhabu yake imewekwa pale kwamba kama umegonga mtu ukasababisha madhara kwenye mwili wa mtu ama ukasababisha umauti akafariki, maana yake ni kwamba unakwenda jela kifungo kisichopungua miaka mingapi?
5.
Ama ukapigwa na faini kabisa huko juu kwa juu kabisa. Unaona mambo hayo?
Ndio.
Sasa mimi niwaambie tu kwamba kama mnadanganyana kwamba ukipama mtu ukiua ukiwa na leseni unapona, one na Afande Ngosha ukinipama nikifa kweli utafanikiwa. Ila usiku hautolala. Kila usiku.
Ngoja kwanza. Sasa wewe ukishafariki mtu unamzuia vipi kutokulala?
Kama unasikiaga mizimu sasa ndio utaelewa hiyo mizimu manake.
Haya, sasa Afande Ngosha.
Kila siku usiku nakuja. Unaniua mimi, unanipama, unaniua barabarani eti kwa sababu una leseni.
Afande Ngosha mtu ache bana.
Sasa tutakuwa tunaamka mkitugonga na magari tukifa baada ya wiki 2 ulale.